Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aole, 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 javuma. Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aole, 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 javuma. Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aole, aole, aole. Umekumbwa na balaa. Nimeyaona matatizo yako tangu ulikotoka.
Mganga, nilichokiona sija kukiona kwenye maisha yangu.
Ujana una mambo mengi sana. Nisubiri kidogo.
Unaniacha mwenyewe?
Nakuja. Angwisa. Isaga wengu bule, angwisa. Isaga wengu bule, angwisa.
Mwanangu, nakupenda sana. Sina budi kufanya kile ambacho nachofanya. Naomba unisamehe kwa tukio ambalo naenda kulifanya sasa hivi. Nitamani sana nikulee, nikutunze na nikujali, lakini maisha niliyokuwa nayo si mazuri. Niangalie mimi mamako, babako pia alinitelekeza. Nilitamani kuwa na wewe. Alinikimbia kipindi nikiwa na mimba yako. Sina msaada sehemu nyingine. Ningekuwa naweza kula ningekulea mwanangu, lakini nimeshindwa. Nisamehe kwa hichi ambacho nakifanya mwanangu. Nakuacha hapa. Najua tu kuna msamaria atakayetokea. E Mungu, niangalie mimi mja wako. Nenda kumwacha kwa mtoto, naomba umsimamie. Atokee mtu aina yoyote. Atakayeenda kumlea na kumtunza mtoto wangu. Nisamehe. Nisamehe mwanangu. Nisamehe. Sina budi kufanya hichi ambacho nilichokifanya. Nisamehe sana. Nisamehe mwanangu.
Wakubwa, naomba mnisaidie. Mnavyoniona sina uwezo wa kufanya chochote kile. Na nyinyi ndio wakubwa, hakuna anawashinda katika kijiji hiki. Nimekuja hapa mbele yenu mnisaidie tatizo nililokuwa nalo. Mnavyoniona sina uwezo, sina mtu yoyote wa kunisaidia. Wale ambao nilikuwa nikiwategemea watakuwa msaada kwangu ndio leo wanafanyia vitendo ambavyo havistahili. Naomba mnisaidie sana kwa uwezo wenu. Toeni adhabu yoyote ile mtaona itastahili kwa hiki ambacho nilichofanyiwa. Mnavyoniona mimi sina mtu yoyote wa kunisaidia katika kijiji hiki. Nimekuja kwenu nyinyi mizimu mikubwa ambaye mnafahamika katika kijiji hichi. Hakuna yeyote ambaye alikuwa na uwezo zaidi yenu nyinyi. Nyinyi ndio wenye uwezo. Naomba mnisaidie.
Mambo. Vipi, mbona unalia?
Nimeumia.
Hebu nione. Hebu kidogo nione, naweza nikakusaidia. Ni mwiba lakini naweza nikakusaidia. Ni mwiba lakini ulikuwa mkubwa huo. Pole sana. Vipi? Porini ulikuja kufanya nini dada yangu?
Nimekuja kutafuta dawa, mama anaumwa.
Pole sana, lakini ni hatari sana kwa mtoto wa kike kuwa ndani ya msitu huu, kwa sababu msitu huu una wanyama wakali sana. Bali na wanyama wakali, kuna mimea ambayo ina sumu kali. Ungekanyaga mimea hiyo ingekuwa matatizo mengine. Hivyo nachokuomba ni kutoe nikusindikize urudi kijijini. Usijali, itakaa sawa.
Dada. Vipi?
Safi.
Samani, huyu umetokea wapi huko?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Ah, kwa rafiki yako. Samani dange. Mimi nina shida na wewe kidogo. Mazungumzo na wewe kama utojali. Dake nimekupesa wakati natokea huku. Nimetoka kukupenda sana. Nahitaji kukuoa.
Unajua nyinyi wanaume wengi mnakuwa matapeli sana. Mnakuwa waongo waongo.
Ni kweli, lakini sio kila mwanaume ipo katika hali hiyo hapo. Ukizingatia mimi ni mtoto wa shehe hapa kijijini. Kwa hiyo mimi sina tabia hizo hapo. Alafu mimi sijaelewa katika mazingira ya disco, sio klabuni, mimi sijaelewa katika mazingira hayo hapo.
Mimi sipendagi kuchezewa.
Mimi naelewa hivyo kwa sababu wengi wanaambia wanawapenda mwisho wa siku wanawabwaga, lakini mimi sipo hivyo.
Kweli?
Ah mama, hata sasa hivi twende hadi nyumbani, mimi naishi peke yangu nyumbani pale. Yaani niko peke yangu, nipo alone. Umenielewa mama?
Basi haina shida.
Ah, imani nitakoza. Twende, tunaelekea huko.
Twende.
Twende. Sasa karibu hapa ndo nyumbani.
Nashukuru kupajua.
Eti.
Haina shida, ipo yani tutazidi kutembeleana.
Maana hapa ndo kijiji cha kwanza nyumba ya kupiga bati hapa. Unajua umepita kokote huko, hakuna nyumba umeiona kama design hii hapa.
Ah, pako vizuri.
Sasa ila samani. Hivi naweza nikakupeleka na wewe siku ya leo?
Mbona mapema sana?
Haraka gani mama? Wewe sina kuamini wewe, na wewe unaniamini mimi. Kwa hiyo tunaaminiana, si ndio hivyo? Sasa shida iko wapi? Afu mimi nishakwambia kabisa mimi sina nia mbaya na wewe.
Sawa, haina shida.
Basi hebu ndani.
Sasa leo mke wangu nataka nikuoneshe, nikupe vitu vya pwani. Unajua vitu vya pwani wewe?
Pwani.
Subiri nikupe mambo. Kipindi hicho naimba sana. Nakwambiaje? Ngoja nirekebishe koo kwanza. Tuna test. Mke kumpata haraka hiyo ni hiari yako. Mke Kumpa talaka hiyo ni hiari yako, mazali yanakutaka kumwacha ujinga wako, mazali yanakutaka kumwacha ujinga wako. Sasa naanzaje kukuacha mke wangu?
Ila angalia usije ukarubuniwa, maana sasa hivi
Tumeanza vizuri na kuja kuharibu mwisho kabisa. Nirubuniwe mimi mwanafunzi.
Kwani hujui kama kuna wadada pia nao wanatongoza wanaume?
Sasa tunawahitaji mashuga mama, mashuga mami au mafataki?
Sijui tutawahitaji hao, maana hawana hata aibu.
Au ndo mashuga mama.
Inawezekana akawa hao.
Ehe, alafu kila siku nakwambia mke wangu, humu ndani tusifuge paka, utaki kusikia. Alichokifanya paka katika huo msitu huko ndani. Paka akafanya kitu cha ajabu.
Kafanya nini?
Ila kwa kweli. Na basi naingia zangu polini, naenda zangu kuwinda kama kawaida. Namkuta paka akakutana na simba. Yaani ni uso kwa macho papa. Ah, paka mbaya sana paka. Paka alivimba, alituna ule paka kawa mkubwa hivi.
Ah.
Miguu
We muongo.
ile miguu ilikomaa paka akasimama kawa kimo hiki nakwambia akafanya. Simba alikimbia. Alikunja mkia nyuma alikimbia. Nakwambia ukweli.
Haya bwana, maana najua kuna ukweli humo humo na uongo humo humo.
Ni ukweli.
Unajua tena sasa.
Sasa mimi sasa hivi nataka nitoke kidogo niende juu huku nikafanya fanya mambo yangu fulani hivi. Kwa hiyo hapa fanya fanya maajabu kwanza, fanya maarifa tule mapema leo. Maana yake nina njaa, jana umenilaza njaa hapa, umepika mboga zako nisizozipenda zile kisamvu kile umenifanya mimi nilale na njaa mwanamke wewe.
Haya leo kumbe nipike nini?
Alio leo. Leo pika mihogo ya kuchemsha. Ile mihogo ya kuchemsha ile unatengeneza na chai ya rangi safi kabisa, unatia iliki, mdalasini, tangawizi, mambo yanakuwa barabara kabisa.
Nilijua tu lazima utasema miogo, maana unavyoipenda.
Inanifanya nakuwa na nguvu. Unaniona kibaba. Sipoi.
Haya.
Sipoi.
Haya basi ngoja.
Hii marehemu kweli msitu alikula jana, na angekuwa ameugua kidogo angepungua pungua, angekuwa sio msitu. Lakini hiyo jambo la kushukuru tu Mungu kwa sababu kila anayeondoka na sisi tuko nyuma yake. Lakini mimi nataka niulize, sisi mimi tumeshajitolea hivi sasa, nyinyi mnafanya fanyaje sasa hii marehemu? Tupeleke hospitali au tusike kwa sababu amekufa ghafla, au nyinyi mmejipangaje kuhusu masuala ya kustiri mwili?
Ni kweli mwenyekiti, hapa tulipo sisi hatuna kitu. Na kuna rafiki yetu Jaja alienda kufanya kazi jana, anaweza akatusaidia kuhusu maiti.
Hiyo ni nzuri kabisa. Sasa anatakiwa uende haraka sasa hivi, maana ikikaa mpaka saa sita itakuwa inanuka.
Basi sawa, ngoja basi ile nikamfuate.
Vipi baba?
Mungu kafariki.
Tatizo nini?
Mungu amefariki. Na huko nilikotoka watu wanatoa maiti yake, kwa hiyo fanya twende.
Ah, mama tuondoke.
Kaka, nashukuru sana kwa msaada wako. Mpaka hapa nikofikia mguu wangu umeshapona.
Suleia, jambo la msingi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpangaji wa kila kitu. Sisi ni wapitaji tu, na tukiwa kama binadamu inapaswa kusaidiana, kwa sababu mimi pia binadamu. Jana nimekusaidia wewe, lakini muda wote unaweza kunikuta mimi chini, wewe ukanisaidia mimi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa yote. Kama mguu wako uko sawa, na mimi nimefurahi pia.
Kakangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Ondoa shaka, mimi niko free, tunaweza kuniambia chochote kile unachojisikia.
Tokea ile siku ya kwanza nilivyokuona una moyo wa huruma, yaani ulivyonisaidia vile, Nimetokea kuvutiwa sana na wewe kakaangu. Yaani nakupenda kutoka moyoni mwangu, nakupenda kwa dhati kabisa, uwe mume wangu.
Suleia, wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye una kila sifa bora ya kuitwa mwanamke, na mwanaume yoyote ambaye atakuwa ataiona sura yako ama atakuwa na kokote umekatiza atatamani kuwa na wewe kwa uzuri tu uliokuwa nao. Na sio kama mimi sikupendi au sikutamani, lakini kuna kitu ambacho kitanikwamisha juu ya hilo. Kwa bahati mbaya ama nzuri, mimi niko na mahusiano na naishi na mwanamke. Kwa hiyo hicho kitu kwangu mimi nahisi kitakuwa ni kigumu kidogo.
Kakangu, kumbuka mimi nilikupenda ile siku ya kwanza tu kunisaidia. Hujanitamkia kitu chochote, nikaona wewe ni mwanamume mzuri wa kuwa na mimi. Leo unanifanyia kitu kama hiki kwa nini? Mimi siwezi nikakubaliana na kitu kama hicho. Mimi nitafanya kitu chochote mradi niwe na wewe. Siwezi kukubali kukupoteza.
Suleia, mimi nafikiri leo ni mara yetu ya pili kuonana mimi na wewe. Na mimi nimekuheshimu sana, pia naomba na wewe uniheshimu na uheshimu hisia zangu. Siwezi kuchezea mapenzi na siwezi kuchezea hisia za mtu, sijui ananipenda vipi. Kwa hiyo baki na neno moja kwamba hicho kitu unachokitaka hakiwezekani, tuwe marafiki wa kawaida tu.
Shoga kijijini kwenu kuzuri.
Ah, sana. Yaani huku kuna upepo mzuri kama unavyoona. Yaani huku hata kama ukipanda mimea ile miogo, mahindi yanastawi vibaya sana.
Nayaona yamestawi sana.
Umeona? Yaani huku tuna enjoy tu sisi wenyewe upepo. So mpaka ukae siku kibarazani uanze kujipepea aka upata hata shida hiyo. Ukikaa tu mwenyewe una relax kama hivi. Karibu.
Asante.
Sasa
Safi.
shoga yangu mimi naondoka.
Haya, karibu tena.
Asante.
Haya, usisite kuja kutembelea basi na wewe. Ah, karibu. Vipi?
Hamna shida.
Kwani kuna nini? Kwani mume wangu vipi?
Safi tu. Vipi, unafahamiana naye yule?
Aka, ila alikuja hapa alikuwa ameelekezwa kwamba kuna chumba. Kwa anatafuta chumba.
Amefika sasa hivi muda mrefu?
Na muda kidogo, sio sana muda. Kwani kuna nini?
Sawa. Hamna tatizo lolote. Kawaida. Kawaida tu, usijali.
Haya bwana, kwanza pole maana najua umechoka.
Sana. Alafu mbona majiko yako wazi hivi sielewi?
Ai, mimi nimepika leo. Nimepika muda sana.
Hapo sawa. Maanake nataka kuanza makofi hapa.
Ah, we.
Sina.
Mjomba, kiitwa mjomba una heshima ya mama.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa mimi nimebeba heshima ya mama. Umeelewa sijui? Na utu uzima huu nilokuwa nao mimi sipendi kona kona nyingi. Sasa mjomba, sasa hivi wewe una kona kona nyingi misili ya sungula. Kwani una kona nyingi mjomba, unajiona wewe kichuya nini?
Hayo yote yanatokea wapi bwana mjomba?
Ah, lazima nikwambie ukweli. Mimi mpaka leo hii nakuita, unakuja leo. Wewe hii heshima hii kweli? Tumepotezana mimi na wewe muda mrefu kabisa. Leo ndo unakuja, nimetuma salamu mimi.
Ah, mjomba majukumu bwana, sio kama mimi nadharau. Sasa mimi nakudharau vipi mjomba?
Wewe una majukumu gani mjomba?
Sasa naishi na yule mwanamke anahitaji kula pale, mambo kibao, kodi na vingine vingi sana.
Ah. Sasa mjomba, jambo kubwa nilokuitia hapa mimi. Mimi mwenzio mpaka dakika hii unavyoniona, mimi nateseka na kunguni. Umeelewa? Humo kunguni wananing'ata kishenzi ndani. Kunguni wanaleta magonjwa.
Sasa mjomba, umesikia wapi kunguni analeta magonjwa?
Kunguni? Kunguni ana ugonjwa fulani unaitwa tauni. Au wewe unajua tauni analeta panya tu?
Kwa hiyo na mbu naye ataua huo tauni.
Wote hao formula yao moja, wote washikaji hao, wote wanakunywa damu. Wao wakikaa wanafanya mazungumzo kama unavyomuona mzungu tu na Mwafrika. Utofauti kwa lakini wote wanakunywa damu, wanakula chakula cha kawaida. Kama mbongo anakula chakula cha kawaida, mzungu anakula chakula cha kawaida. Nao wanakula damu ya kawaida, nao wanakula damu ya kawaida.
Sawa basi mjomba, usijali, mimi nikipata muda nitaenda kule, maana sijaenda kwa sababu yule mwanamke ananibana sana, ila nikienda kule nitakuchukulia dawa nitaileta. Lakini swala zima leo nitapa mjomba ni kitu kimoja. Lile shamba la bondeni mimi nataka niwekeze nianze kulima kule.
Ah, nikukatie kule. Sawa. Hiyo haina shida. Kwa hiyo jambo la msingi lakini lile shamba pia nao lina wadudu.
Huku kuna wadudu na kule kuna wadudu. Wote wana hao. Umeelewa? Kwa hiyo jambo la msingi sasa ndio maana nikakuagizia dawa kama inawezekana tupige dawa huku, tupige dawa kule. Tunapiga kwa mpigo mmoja. Kwa sababu juzi kati pia nyani wananisumbua na utu uzima huu mimi. Nimemwona nyani pale mkubwa kaa pick up.
No. Sio King Kong.
Acha wewe, umeona? Kwa hiyo nimekuta kule. Vyote vinanisumbua kama mtu mzima, mimi nachanganyikiwa. Ndio maana nikakuita tufanye discussion. Sawa.
Mjomba, hicho cha maana. Kweli nilipata hela, lakini ile hela nikaona kwanza kabla ya kupanda mazao ninunue dawa. Na dawa ipo kweli. Nishanunua, lakini dawa ya kunguni kusema ukweli nikwambia ukweli tu bado sijanunua. Ila hata kwanza tumalize la huku alafu la huku linafuata. Kuna kazi nitaifanya, nitapata hela nitakuletea hiyo dawa ya kunguni.
Sawa, ila fanya ya hima ili tuue kunguni. Juzi nimekutana kunguni mkubwa hapa kama kikombe cha kahawa. Mimi nikaduaa kabisa. Nikajua mende, akambia mende mamangu. Sasa sijajua amefanyaje ujauzito.
Wagofu wako ndo nakula mpaka godoro.
Wewe ingia ndani kagua godoro na ulalia vipi. Sawa.
Afu gofu anapita huyo.
Hamna, kunguni hawezi kufikia kutokeza hapa kunguni. Hawezi. Kunguni anatokeza sehemu yenye watu wengi. Mfano kwenye daladala vile anakuja na kutia aibu. Watu kunguni wewe. Lakini kama hivi tunamjua hivi. Ah, na wanajua sisi tunajua. Ah, hawezi kujitokeza.
Atokee. Kweli.
Angalia godoro mjomba wangu. Pita hapo angalia godoro mjomba wako. Nimefikia hatua ya kuishi hivi.
Kuna godoro jingine naweza kukuletea mkoa kwa niangalie hili.
Fanya mpango huo bwana wewe.
Yaani wanangu, kwa kifo alichokufa mua, haiwezekani maiti leo leo na leo leo ikaanza kunuka.
Kweli.
Huu ni mkono wa mtu au nyewe mnaonaje?
Na kifo chake kinasikitisha sana unajua mwanangu. Sio poa yani.
Yaani nilijua lazima kutakuwa mkono wa mtu bwana. Haiwezekani.
Yaani haiwezekani eti mtu unakubali leo naenda sio nakuja kukuita wewe, maiti inanuka.
Na bado mtakufa sana.
Ah. Na uchawi wako au sio?
Yaani mama
Wewe bibi mwanga.
na utakufa tu siku si zako wewe.
Na siku sio nyingi kile kibanda chako mimi nitakichoma. Utakufa kama alivyokufa mmeo mbwa wewe.
Tena naye kwanza mwanangu huyo. Namwombee kwanza kwa kufa Tanzania sisi ndo tutafuata.
Ndio.
Mwangali anaenda kama anarudi nyuma vile.
Nimekuja kukuonya. Achana na Jojo. Na ukiendelea kuwa naye utajuta. Jojo ni mpenzi wangu wa muda mrefu. Naomba uachane na Jojo. Sitorudi tena hapa kuja kukuambia tena uachane na Jojo. Nimechelewa, nimekuchelewesha sana.
Yaani sana umenichelewesha.
Si unajua tena mama mgonjwa, kwa nimemhudumia hudumia pale ndo nimemwacha nimemtoa kama moja kuja kwako wewe.
Naelewa hilo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nakusikiliza wewe.
Leo nataka nikuonyeshe show. Show kali ya kibabe. Yaani mwenyewe nakwambia utafurahi.
Haya, basi poa.
Tuingie basi.
Alafu sikutegemea kukukuta ua la moyo wangu ukiwa hivyo. Unajua ndio furaha yangu. Tafadhali naomba uniambie tatizo ni nini?
Jojo, kumbe ni malaya kiasi hiki.
Nia, bado unanifunga. Tafadhali niweke wazi.
Kwani unaamua kutesa moyo wangu?
Nia, bado unanifunga. Dawa ya tatizo ni kulitatua. Zungumza, niambie nimekosea wapi. Mimi ni binadamu, naweza kujirekebisha. Lakini kulia na kunifumba haileti picha yoyote nzuri. Haiwezi kumaliza shida uliyokuwa nayo.
Yule dada alokuja siku ile hapa leo kanipata tena na kunisisitizia kabisa kwamba wewe ni mtu wako. Jojo, kama umenichoka basi naomba niambie nijue nini nifanye.
Nia, maneno ya kuambiwa changanya na yako. Wewe ni mtu mzima Nia, sio mtoto mdogo. Mpaka niko na wewe leo nimepitia shida nyingi sana. Changamoto nyingi tumezipitia, mwenyewe unazijua. Haujawahi kufumania meseji ya mwanamke katika simu yangu. Haujawahi kusikia kesi yoyote ya mwanamke hapa kijijini, na wala hujawahi kuniona na mwanamke yoyote kijijini hapa. Kama naongopa niambie naongopa.
Kiukweli sijawahi. Ila kitu unanipa wasiwasi.
Katika mapenzi inatakiwa kuaminiana. Mimi nakujali na nakuamini sana wewe, lakini mwenzangu umevunja uaminifu na mimi. Na mimi nafanya kila kitu huko kwa sababu yako wewe. Yaani nakwepa vikwazo vingi sana kwa sababu yako wewe ninavyokuheshimu yani Nia. Kiukweli yule mwanamke nilimkuta katika poli nikamsaidia. Na ile juzi aliyokuja hapa aliniita, yani nilikuwa napita sehemu nikakutana naye. Akaniita na kunieleza hisia zake kwangu kwamba anahitaji kuwa na mimi. Lakini kwa kuheshimu hisia zako na kukuheshimu kwamba nina mke ambaye nampenda yuko katika moyo wangu, nilimkatalia kata kata. Lakini leo Nia, wewe unapovunja imani na mimi, hata mimi unanikatisha tamaa. Naona mimi namjali mwenzangu, mwenzangu anijali, maana yake nini Nia?
Mume wangu, sidhani kama kuna mwanamke yoyote ambaye huwa anapenda kushare.
Ama Nia unataka mimi nifanye? Labda unataka niambie, unataka nifanye?
Ina maana unataka kunisisitizia kabisa kwamba yule alichokizungumza ni kweli, si ndio?
Ni kweli ndiyo. Kweli ananitaka, unataka nifanye? Kama akili zako za kushikia za kushikiwa niambie bwana fanya. Maana mimi nakuheshimu mpaka mtu anatoka huko anakuja hapa anakuja kueleza hisia zake. Yule amekuja kukuletea hisia zake kwangu mimi kwamba anataka kuwa na mimi, ila nimemkatalia. Sina mahusiano na yule binti na force kuwa na mimi. Ila kama utamsikiliza yeye msikilize. Yangu ni yale.
Sasa mimi nimekuelewa.
Mjomba, wewe ndio ndugu yangu. Alafu sina kimbilio jingine lolote zaidi ya kwako wewe. Ushauri wako ndio kwangu muhimu kwa sababu wewe ndio mamangu aliyobaki.
Lakini ufikiri kufa.
Sifikiri kufa mjomba. Kiukweli mjomba, familia yangu imekuwa na matatizo kidogo. Kwa sababu kuna binti nilishia kumsaidia wiki mbili hizi zilizopita. Huyo binti nilimsaidia huko maporini, alikuwa na matatizo. Lakini ameonyesha nia ya kunipenda. Anahitaji kuwa na mimi.
Sawa.
Mimi nimemkatalia kata kata. Sasa huyo binti anachukua kigezo hiko, analeta maneno nyumbani na sijui kamuelekeza nani nyumbani kwangu. Mara anamkuta yuko na mke wangu, amempa neno ninavyokuambia leo toka asubuhi nyumbani hakuna amani kabisa mjomba.
Sasa kwa sisi ambao tumekula chumvi kwa utu uzima nilokuwa nao, labda nizungumze kitu kimoja kwanza. Wewe una uhakika na hayo maneno unayoyasema? Wewe hauna mahusiano na huyo binti?
Mjomba, mimi siwezi kukuficha wewe kwa kitu chochote kile. Ningekwambia tu ukweli. Ila kiukweli huyo binti sina mahusiano naye yoyote yale.
Una uhakika?
Nina uhakika mjomba.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe mpaka sasa hivi na mke wako hamna maelewano, si ndio?
Yaani ninavyokuambia maelewano hakuna, nahisi kabisa mimi natoka na yule mwanamke. Kakasirika mjomba, hata kula leo kakataa.
Sasa mimi kama mjomba wako nitavaa cheo changu.
Mimi najua kabisa mke wako ananisikiliza sana mimi. Kwa hiyo nitamfesi moja kwa moja. Nitakwenda kuzungumza. Mimi najua ananisikiliza bwana. Umeelewa sijui eh? Nitamweka sawa. Lakini nikikugeukia na wewe bwana mkubwa, naomba kabisa huyo mwanamke kaa naye mbali, achana naye kabisa.
Jomba, mimi nikuhakikishie haki ya Mungu na hapa kwa Mungu wangu. Wewe binti sina mahusiano naye yoyote na siwezi kuwa naye kwa sababu naheshimu ndoa yangu.
Sasa hilo ndo jambo la msingi, kwa sababu ninavyoona tu kwa haraka haraka, ukimwona mwanamke anaviashiria na virusi vidogo vidogo hivi vya dalili hizo, huyu mwanamke anakuwa kabisa, unamwona kabisa anatafuta sehemu ya wanasemaga mtu anatafuta sababu ya kwenda sehemu ya kufia. Umeelewa sijui? Sasa kwa haraka haraka namuona kabisa huyo mwanamke kuna kitu anakitaka kutoka kwako. Na ukiona dalili hizo mwanamke kama huyo muepuke mapema. Unajua siku hizi maisha yashakuwa magumu. Ukimwona mwanamke anakaa anampima kwanza mwanaume, anamwangalia, anaona huyu anastahili kuishi na mimi. Anachokifanya naye anakuja hapo hapo anataka kukaa. Kwa hiyo kuna kitu kwako kakiona. Sasa muepuke mapema asije akaharibu ndoa yako.
Haina shida mjomba.
Huyo sio mtu mzuri. Na mimi unajua kabisa ukorofi wangu. Naweza nikasababisha mambo mengine ya ajabu ajabu kabisa. Tena mwambie usifahamiane na mjomba wangu.
Kwani vipi?
Ah, mke wangu. Vipi shwari?
Safi, nikuulize wewe.
Kawaida, usijali mke wangu.
Hivi haya matatizo yataisha lini? Maana hizo ndoto si usiku si mchana. Kila siku naweweseka.
Mimi naona ni hali ya uchovu tu mke wangu. Naomba niandalie maji ya kuoga.
Mjomba mimi aliniambia kwamba matatizo yako toka utotoni wewe ni mtu wa kuweweseka tu.
Ni kweli, lakini mara nyingi hali hii inanikuta nikiwa nimefanya shughuli ngumu sana. Basi nakuwa napata uchovu mmoja wa ajabu sana. Kwa mambo yanakuja hivi. Ila usijali sana, vitu vya kawaida tu mke wangu. Niandalie maji ya kuoga nikaribie.
Hamna shida.
Kuna lazima kuoga iyali, kuna lazima niachie na matongotongo mama. Oh, nitoe matongotongo mimi, kuna lazima. Unaweza ukatoa matongotongo na maisha yakaendelea, sio mpaka uoge. Nani anajua? Unajua mimi nimelala na nani? Mwenyewe nalala peke yangu. Chafu langu nalijua mwenyewe. Wewe hali ya hewa hiyo ukaoge una akili wewe. Uso wangu unanitosha. Reception. Kwa hiyo ukitaka kujua uzuri wa mwanamke piga ngumi usoni uone na mind. Kuna lazima kuoga iyali. Davinho, umeanza Davinho. Nimesema wewe acha kunisumbua mimi wewe. We. We. We.
Sijaja kukuzuru. Mwambie mjombako na mambo aliyofanya yeye na wenzake, awatangazie kijiji kizima, na asiposema nitakuja kukutafuna wewe pamoja na mjombako.
Na. Helala.
Samahani kaka, naomba unisaidie na matatizo.
Matatizo gani tena?
Na matatizo hapo kidogo kangu, naomba unisaidie.
Mrembo kama wewe unakuwa na matatizo, mimi nafu mimi ndo umenichagua nikusaidie?
Ndiyo kakangu, naomba unisaidie, naomba unifuate.
Jaja. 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 Jaja.
Jamani, vitu gani? Vitu vyeusi sijawahi kuviona kwenye maisha yangu jamani, vyeusi. Hii vya dunia hii. Nilikuwa nasikiaga tu kwa kuna vitu vyeusi vinatokeaga ndio hivyo. Aya.
Mjomba.
Wewe Davinho, wewe Davinho, utaniua wewe. Davinho, wewe Davinho, nataka uniambie kitu hiki kimoja tu. Hebu niambie, mmekosa kitu gani? Mmekosea kitu gani? Hebu niambie, ni kitu gani mmekosea mpaka mmeleta mambo ya ajabu? Haiwezekaniki mimi jini linakuja linatokea nyumbani, jini linatokea. Nakwambia hivi, mjomba wako namuua na wewe nakuua. Mwambie mjomba wako aseme alichokifanya, wasiposema alichokifanya naua. Nitamuua. Sasa najiuliza, Davido, hebu niambie mimi mjomba wako. Mimi ndo mjomba wako Davido, eh? Naogopa matatizo. Mimi naogopa matatizo Davido. Hebu niambie umekosea wapi wewe? Umekosea wapi? Umekosea ni kinini? Ulichokosea wewe ni kinini Davido? Eh? Hebu niambie ni nini Davinho?
Hivi mjomba, hiyo ni ndoto na niambia kweli. Sasa mimi na majini wapi na wapi?
Wewe mtoto una akili wewe? Mimi nakusemesha vitu vya maana afu nitaomba kijinga. Mimi nataka uniambie afu usitembee mambo ya kijinga. Mimi ni mjomba wako mbwa. Mimi ni mjomba wako mbwa wewe kwa sababu sinyonyeshi. Nimekulea kwa tabu wewe.
Mjomba, matusi sitaki. Matusi sitaki. Kwanza mimi habari ya ushirikina mimi sielewi ya pigo hizo.
Ha!
Ndio hivyo nishakwambia.
Unasema nini Davinho?
Naletea ushirikina wako bwana. Majini mimi vipi na majini? Mimi na majini wapi na wapi?
Ha?
Naletea ushirikina hapa.
Mtoto kakua. Davinho, unasema nini? Jamani, mtoto mwembamba huyo kaa fito ananisumbua mimi. Ananijibisha mimi hivi mtoto mwembamba kaa fito. Ha! Jamani, kweli nimeamini kimbambao kanenepa kwa watu kunyema. Unaongea wewe? We, ehe. Wapi mapema mapema unaenda wapi? Mapema mapema unaenda wapi?
Nani shambani?
Sawa, shamba ni moja mbili. Umewatangazia wanakijiji kwamba mlichokifanya nyie kiko sawa? Umewatangazia wanakijiji? Umewatangazia wanakijiji na kuuliza?
Mimi sipo huko unapofikiria wewe.
Ha?
Niwatangazie ili iweje?
Unasema nini Davinho?
Sawa mimi bwana mjomba.
Hii? Davinho, Davinho.
Tutaonana baadaye.
Davinho, Davinho. Yaani wewe unaja kuletea mimi matatizo Davinho. Na hii dadangu jamani, mtoto kwa nini alimzaa njiti? Usije angemzaa hata stiki ya chokonolewe tu. Mtoto kazaliwa njiti afa anaongea. Zaliwa stiki basi mtoto chokonolewe. Sasa mimi naukoma, mimi naondoka. Mimi sasa kutakutana na majini hapa na waza gani? Katokea huko jini jeusi, jini jekundu. Mimi siwezi. Naondoka na mimi. Eh. Naondoka.
Nia mama. Nia. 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 Nia, Nia. Nia, hebu acha masiara mama. Nia. Nia. Nia, mume wako nimekuja Nia. Nia, niambie basi tatizo nini mama? Nia. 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 Nia, hebu acha utani basi. Nia, niambie basi tatizo nini basi, usiniambie Nia. Niambie kwa neno moja mama, niambie nimekukosea wapi mimi Nia? Mbona imekuwa hivi Nia? Nani kafanya yote haya? Nia, mbona kama utani Nia?
Mbona kama sawa Nia, mimi nimekuacha vizuri, nimekwambia narudi Nia, mimi tatizo liko wapi? Nia mama. Nia. Amka basi niambie tena neno moja Nia. Na nikafanya yote haya Nia. Nia mimi unaniacha na nani sasa Nia? Nia wewe ndio kwangu ndio kila kitu Nia, kila mtu anajua. Mama, ulisema leo unapika kisamvu tena mama. Anapika nani tena leo katika jiko Nia? Mungu wangu wewe. Nia. Nia. Mjomba. Kuna matatizo kidogo mjomba nyumbani hapa. Ndio nimerudi hapa sasa hivi mjomba. Lakini mjomba. Huko nyumbani nimemkuta Nia kaanguka tu ghafla, sijui tatizo nini. Najaribu kumcheki mapigo ya moyo ya dundi mjomba. Mjomba, ndio. Unakuja mjomba, njoo basi. Haya mjomba, nakusubiri mimi. Sawa mjomba, sawa. Sawa, haina shida. Nia. Nia.
Najua mimi ninapozungumza kama mkubwa napenda mtu awe ananijibu. Mimi kukaliwa kimya huwa sipendi. Sipendi kabisa kukaliwa kimya. Nitangia umekuja hapa unakalia kimya tu, uongei. Mimi katika maisha yangu sipendi mjomba kukaliwa kimya. Na kama utaendelea hivi nitachukua hatua za kimila sasa. Mama yako mwenyewe ananijua mimi, ni kwa sipendi kukaliwa kimya mimi. Sasa zungumza nini tatizo? Umeelewa? Kuliko kukaa kaa kimya.
Mjomba, mke wangu mjomba. Mke wangu mjomba. Kafanya nini?
Sasa zungumza, kwa sababu kuficha tatizo sio kutatua tatizo. Kuwa wazi na mimi niweke nani hapo. Niweke mila zangu hapo.
Mjomba, kama nilivyokupigia simu mimi nimerudi nyumbani. Nimemkuta mke wangu kadondoka chini, mwili wake uko chini. Najaribu kumcheki mapigo ya moyo hayadundi kwa maana mke wangu amefariki. Najaribu kukupigia simu wewe, wakati naongea nawe narudi kumwangalia yeye nakuta mwili haupo, umepotea. Mjomba, mwili mke wangu haonekani, siuoni kabisa.
Huo uchawi.
Mimi nahisi hivyo mjomba, mimi kijijini sipendi, labda analogwa na kila mtu. Sasa mimi sijui hata ninakosea wapi mjomba.
Yaani kwa mazingira tu ya haraka haraka unavyo. Si umesema kapotea?
Mimi nageuka tu hivi dakika moja mjomba, nageuka mwili wa mke wangu haupo.
Uchawi wa zamani. Sikayeuka. Huo uchawi wa zamani. Tuko tunatumia kipindi hicho. Lakini kipindi hichi kama mimi nakutaka wewe, nataka kukupiga uchawi. Si hayuki mimi. Mimi nageuka nyoka tu. Nakuja na kugonga tu. Yaani kokote uende mbele za watu na kugonga tu. Mimi hapa. Uchawi unatumia uchawi wa zamani unayayuka. Si mazingira ya nyumbani pale pale. Niachie hilo swala mimi. Si pale pale nyumbani.
Pale pale.
Nataka nikaone mazingira ya nyumbani.
Sawa.
Niko msalani nakuja. Nataka nione mazingira ya nyumbani.
Sawa.
Bwana.
Mjomba.
Bwana. Bwana.
Mjomba vipi?
Bwana. Bwana.
Nini? Chooni kwa nini? Mke wangu
Uchawi upo. Subhanallah. My God. Everybody uno, say uno.
Mjomba. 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 Amka. Mjomba. Tatizo nini? Vipi mjomba?
Twabilika hilo. Twabilika.
Unaenda wapi?
Ah, mimi nilikuwa natoroka tu
Unatoroka naenda wapi?
kwa mama yangu, Mama Teddy.
Kalale ndani.
Ndio, mwana anapendaga tu kulala mchana, mimi nalala. Yeah!
Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aule, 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 javuma. Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aule, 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 javuma. Jamani, bendera, bendera javuma, javuma jubegi aule, aule, aule. Umekumbwa na balaa. Nimeyaona matatizo yako tangu ulikotoka.
Mganga, nilichokiona sija kukiona kwenye maisha yangu.
Ujana una mambo mengi sana. Nisubiri kidogo,
Unaniacha mwenyewe?
nakuja. Angwisa Isaga kwengu bule, angwisa Isaga kwengu bule, angwisa. Asante we mwali we, asante we mwali we, ndaga we mwali we, ndaga we mwali we. Umekumbwa majini na mambo mlioyafanya ni mabaya. Inabidi mkawatangazie wana himaya, wana kijiji, wana zengo.
Wote wajue. Na wenzako wengi wamekufa, wameangamia wote.
Kweli?
Wamekufa wenzako wote. Na wewe usipoangalia utaangamia.
Kwa hiyo mganga, ndio maana nimekuja kwako, utanisaidiaje?
Nitakusaidia. Umekuja kwa mganga MWAKATOBE. Ejo! Joba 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 joba. E tata! E joba mwana kwa MWAKATOBE. Ejo. E joba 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 joba. Nitakusaidia. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na inabidi ukawaambie wananzengo, wanaimaya, wana kijiji wote wajue mlichokifanya.
Sawa, mimi niko tayari, lakini sitaki kuona roho yangu inatoka kiivo.
Tutakuwa pamoja. Mimi na wewe nitakuwa na wewe bega kwa bega. Twende, twende tukatambike mizimu, twende. Ai mama, mawene yae. Ai mama, twende we. Mawene yae. Tugende mwana we, mwana we, tugende. Twende, twende.
Hii sio tamaduni yetu sisi. Umeelewa mwenyekiti? Hii sio mila na desturi zetu katika hiki kijiji. Kuna mambo kibao yanatokea ajabu ajabu. Kuna mtu anatokea watu huko sijijini, anawatokea watu, anawatisha watu. We mwenyekiti umekaa tu. Hivi vitu unavifumbia macho mwenyekiti. Huyu hapa mimi mjomba wangu huyu ametokewa kabisa hivi huyu. Na mke wake mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa amepotea.
Oh yeah.
Umeelewa? Basi ndio tumejua kabisa haya huyu kafa, tuchukue mwili wake tukauzike, lakini na mwili wenyewe umepotea.
Oh yeah.
Mimi binafsi yangu, shahidi maisha yangu, nimeenda kukojoa mimi pale. Ghafla nimetokewa na mke wake na huyu.
Oh yeah.
Huyu kaenda kule chooni naye kapotea mke wake. Sasa kwa nini tunakaa tunavifumbia hivi macho? Ingali wewe mwenyekiti upo, una zamana ya kijiji hiki. Tumekuchagua kwa kula zetu wenyewe. Vipi mwenyekiti?
Mimi nataka niulize kitu kimoja huyu mjomba wako. Hii maneno yanayosema mjomba wako ni maneno ya ukweli au maneno mbofu mbofu?
Ni kweli. Ni kweli kabisa, ni ukweli mtupu. Mke wangu mimi simuoni. Basi hata mwili wake ningeona, mimi simuoni kabisa mwili wake.
Nimepoteza thamani katika dunia. Sina furaha, sina amani. Sioni tena kama kuna sababu ya kuendelea kuishi duniani. Bora nimpate mume wangu alikuwa kijana.
Bado hujapoteza tumaini.
Tumaini gani?
Hebu nifuate.
Chitunguli changu chinogile mama, chitunguli changu chinogile. Chitunguli changu chinogile mama, chitunguli changu chinogile. Chitunguli changu chinogile mama, chitunguli changu chinogile. Huyu kijana amekumbwa na mabalaa na matatizo, amekumbwa na jini mkali. Kuna mama alimfanyia kitendo kibaya sana. Mama akaenda kulia kwenye mti mkubwa, mti wa mizimu. Ndio maana yanatokea haya. Jini Sulaia anaua vijana wengi sana.
Haya mambo hivi vitu sinasikia huyu navyo.
Mimi nimeshuhudia kifo ya kijana mmoja aliyokufa ghafla. Asemaye huyu bwana Kondoo, samahani muganga, ni kweli. Ni kweli. Na inasikitisha kabisa kama hii matatizo yanakuwa yanatokea hivyo. Lakini anayezungumza ni kweli kabisa.
Msiogope, msiogope, msiogope. Msiogope. Hapa ni shwari salama, baridi barafu, msiogope. Usiogope kijana. Salama yako ni kwa ajili ya kuja kwa wananzengo na kuwaelezea ulichokifanya.
Uko na mimi mganga Mwakatobe, usiogope.
Matatizo yaliyotokea hapa kijijini yote nimesababisha ni mimi. Hadi mauaji. Chanzo ni huyu na wenzake. Umemfanyia mambo mabaya sana huyu mama.
Mke wangu, maisha tunaishi ni magumu sana mke wangu. Najaribu kufikiria hapa hata nikifariki mke wangu, sio nitakuacha kwenye hali gani?
Kwa nini unasema hivyo mume wangu?
Maisha tunaishi ni magumu, fikiria hata mtoto hatuna, na mimi naona kabisa maradhi yangu yanarudi kwa kasi. Nafikiria sana endapo nitapotoweka duniani nitaishi na nani sijui.
Ni kweli mume wangu, lakini huwezi kuzuia mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kweli ni mpango wa Mungu, ile inaumiza.
Anachopanga Mungu ndio hicho hicho mume wangu, usiwaze sana.
Haya mke wangu, wewe unafanyaje?
Hapa ngoja nikachimbe viazi shamba, nije nivichemshe hapa, ule alafu ndio unywe dawa. Usinywe dawa bila ya kula.
Haya, fanya hivyo mke wangu, mimi nakusubiri.
Mume wangu.
Mke wangu. Mke wangu.
Utakaa sawa tu mume wangu.
Naondoka mimi.
Hapana, usiseme hivyo mume wangu. Utabaki na nani sasa?
Nakufa.
Hapana, usiseme hivyo. Kuugua sio kufa. Kufa ni mipango ya Mungu.
Naona nakufa kabisa. Nasikia kiu. Niletee maji. Niletee maji. Niletee maji.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Nitabaki na nani? Mume wangu umeniacha. Mume wangu, mume wangu. Unajua maji unanificha mimi.
Jamani, mtu sie mbwa.
Kweli.
Oh, aliugali leo kutuacha si kijiweni hapa.
Sasa hizi kina baba.
Salama.
Amjambo.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Baba zangu mimi nina shida, naomba mnisaidie. Nimefiwa na mume wangu, naomba mkanichimbie kaburi.
Sasa mama, ina maana huko unapoishi una majirani labda?
Kwa kweli pale mimi sina hata majirani na sina hata kijana pale nyumbani kwangu.
Wanataka tukusaidie, una shilingi ngapi hapa?
Mimi sina pesa. Msaada mkubwa ni marehemu mume wangu. Ameshafariki, sina hata mtu mwingine wa kunisaidia, ndio maana nimekuja kuomba kwenu hapa.
Pia nikwambie kitu kimoja bi mkubwa. Kwanza hapa sio msikitini wala kanisani. Taki vitu che.
Sasa sikiza bi mkubwa. Wanataka tukusaidie na mimi na wewe tusaidie.
Sasa mimi nawasaidia nini?
Basi sikia bi mkubwa. Si hapa vijana. Si wenyewe unavyotuona hapa, si wenyewe tumeondokewa, au sio? Wewe tusaidie tu kibakubaku mmoja mmoja. Sisi tunaenda kumzika tu fresh tu, au sio?
Tusaidiane.
Ukimpa fresh yani tunakusaidia.
Nyie hamna adabu nini? Nyie sasa sana watoto zangu niliowazaa.
Mama, si nimekwambia hujapoteza bado tumaini? Mtoto wako wa miaka mingi mliopoteza ni huyu hapa.
Mwanangu, nakupenda sana. Sina budi kufanya kile ambacho nachofanya. Naomba unisamehe kwa tukio ambalo naenda kulifanya sasa hivi. Nitamani sana nikulee, nikutunze na nikujali, lakini maisha niliyokuwa nayo si mazuri. Niangalie mimi mamako, babako pia alinitelekeza. Nilitamani kuwa na wewe. Alinikimbia kipindi nikiwa na mimba yako. Na msaada sehemu nyingine. Ningekuwa naweza kula ningekulea mwanangu, lakini nimeshindwa. Nisamehe kwa hichi ambacho nakifanya mwanangu. Nakuacha hapa. Najua tu kuna msamaria atakayetokea. E Mungu, niangalie mimi mja wako. Nenda kumwacha kwa mtoto, naomba umsimamie. Atokee mtu aina yoyote. Atakayeenda kumlea na kumtunza mtoto wangu. Nisamehe. Nisamehe mwanangu. Nisamehe. Sina budi kufanya hicho ambacho nilichokifanya. Nisamehe sana. Nisamehe mwanangu.
Mama, uniambia kuna neno unataka kuniambia?
Ndio mwanangu, kweli masikio niko hoi sana, siwezi nikapona mimi.
Mama, kwani utangulize kufa mbele? Kumbuka mama, bado nahitaji uwepo wako mama.
Hamna, mimi ndo najisikia vile vile, naona dalili nimeshaziona, siponi mwanangu. Mwanangu, nilikupenda, lakini sasa muda umefika kukuacha mwanangu.
Mama, kwa kwangu ulikuwa mama bora, umenifanya niwe bora mpaka leo, na sitoacha kukuheshimu wewe pamoja na watu wote walionizunguka katika jamii, kwa sababu ulinifundisha hivyo mama yangu. Tafadhali, bado nahitaji kuwa na wewe mama.
Hamna mwanangu, yaani ninaomba tu ukae vizuri na watu, ila tu naomba nikwambie siri moja,
Ndio mama.
nisije nikafa bila kukwambia, utakuwa nimeidhulumu nafsi yako mwanangu.
Tafadhali niambie nitamdhulumu mamangu.
Mimi sikuwa mama yako mzazi, nilikuokota tu jalalani wamekutupa, nilikuokota jalalani wamekutupa. Simjui baba yako wala mama yako simjui, ila tu kwa sababu ulinipenda na kuniheshimu. Basi mwanangu, naomba hata nitakapoondoka dunia hii, wajali watu wote mwanangu, uwapende na kuwajali wakubwa kwa wadogo.
Mama, nimekuwa nikikua nikisikiliza maneno yako kila unachoniambia. Sitokiuka maneno yako na sitokiuka maadili ulionifundisha mama yangu. Mimi nakupenda sana mama, na sijawahi kumwona mama mwingine katika sura yangu zaidi yako wewe.
Mwanangu, mimi naona muda wangu umeisha.
Mama. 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 Mama, umeenda wapi mama? Mama. Mama, umeenda wapi mama? Kumbuka bado nahitaji uwepo wako mamangu. Mama, umeondoka. Mama, bado nilihitaji kuwa na wewe mamangu. Mama, ndio thamani yangu mama. Ungebaki na mimi hata mara moja mama. Ongea hata neno moja mama, urudi. Mama, Mbona umeniacha? Umeniacha na nani mama? Embu rudi nikuone mara ya mwisho. Mbona umeniacha mama we, hukunipa neno la mwisho. Embu rudi nikuone mara ya mwisho.
Mjomba wangu, kama dada amekueleza, huo ndo ukweli. Umenielewa vizuri eh? Na siku zote mimi na dada yangu ili jambo tulilifanya liwe kama siri. Yeye dada mwenyewe alisema, mdogo wangu, hakikisha hili jambo usimwambie Jojo, iwe siri kati yangu mimi na wewe. Lakini ili mradi yeye mwenyewe amekwambia ukweli, basi huo ndo utakuwa ukweli na utabaki kuwa ukweli. Na ni kweli kabisa kwa dadangu alikokota wewe, sio mtoto wake kabisa wa kukuzaa.
Mjomba, mimi nashukuru sana. Japokuwa moyoni mwangu na maumivu mara mbili.
Usijali, usijali mjomba wangu. Hayo ni mambo ya kawaida katika maisha. Sawa. Na stili kwa wewe bado utakuwa mjomba wangu mimi, na tutaishi kama ndugu kama zamani. Wala hilo lisikutie shaka yote. Tutaendelea kusaidiana bega kwa bega.
Lakini pia mjomba, mimi nikuombe kitu, naomba usinichoke. Wewe ndio ndugu yangu uliobaki na naamini wewe ndio nguzo yangu. Sina sehemu nyingine yoyote ya kuegemea. Ila nina jambo mjomba, naomba nikuelewe, nikwambie. Japokuwa nahisi ni mapema sana tangu kifo cha mama kitokee, lakini inapaswa nikwambie kila jambo langu linalonisibu. Kiukweli mimi nimeangalia umri wangu kwa sasa hivi, nimeona nimeshakuwa mtu mzima. Nalijua zuri pia nalijua baya. Napozungumza hivyo mjomba, hapa kijijini nimepata mwenzangu. Na binti anaitwa Nia, kiukweli nimempenda sana na nahitaji niishi naye.
Sawa sawa.
Kuna vitu kidogo vinanikwamisha mjomba. Pale kwenye ile nyumba nilipokuwa nakaa na mama, wenye eneo lao wameshaliuza. Kwa hiyo ametuambia tutoke haraka sana. Na mimi nikiangalia sasa hivi sina kipato cha kuniingizia hela. Yaani sina kazi yoyote ambayo itanipatia mimi pesa. Nikaona nikuhusishe na hili mjomba, kama una chochote kitu nisaidie na mimi niendelee kujichanga, nikipata visenti kidogo nilipe sehemu nihamie na wewe bibie.
Kwanza hongera sana. Unajua jambo hili la kimahusiano ni jambo la baraka. Na haitakiwi mimi nikukatishe tamaa wewe. Hilo ni jambo la baraka sana. Na siku zote mwanamke mwema huwa anatoka kwa Mungu. Na ili mradi kama wewe umehakikisha na umemwona tabia zake njema, basi unaweza ukafanya jambo kwake. Kwa sababu siku zote na ukiona mwanaume amefanikiwa, basi nyuma kuna mwanamke imara ambaye anamuongoza kimsingi zaidi. Na kuhusu kukusaidia kwenye kipato kidogo, mimi nitajikuna pale na mkono unapoweza kufika. Nitakusaidia na tupo bega kwa bega kwenye hili swala.
Nashukuru sana mjomba.
Sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Wewe usijali bwana. Wewe niwekee koti langu bwana.
Baada ya kukamilisha kazi kutoka kwa mama, nilikuwa naitafuta zawadi na zawadi yenyewe tulikuchagua ni wewe. Lakini nashukuru nimepata zawadi nyingine na kiumbe tumboni mwangu.
Wow. Jini una mtoto? Naomba nikushike mkono tafadhali.
Sije kapotea.
Nitakurudishia mkeo.
Subhanallah.
Dada, nimekurudisha kwa mume wako. Mpende sana mume wako. Anakupenda sana. Alishindwa hadi kukusaliti kwa sababu anakupenda. Mpende mumeo.
Allahu Akbar.
Amerudi ujinini.
Sawa.
Kweli nimeamini.
Hii ndio itakuwa amefufua Farao.
Ndaga mizimu, ndaga fijo. Avache. Avacheni vose. Mwabeja, mwabeja. Mwabeja. Mama.
Mwanangu, naomba unisamehe baba. Sikukutupa kwa makosa yangu mimi. Baba yako alinikataa. Nilikuwa sina uwezo wa kukulea. Nikaona bora nikutupe baba.
Mama, siwezi kukaa na mifupa yako. Mimi nimetokana na tumbo lako. Nimekaa katika tumbo lako ndani ya miezi 9. Kwa uchungu uliopata usingeweza kunitupa kwa mapenzi yako. Najua mama ukuwa na uwezo wa kunitunza, na ndio maana ukafanya yote.
Mungu mkubwa baba, nimekuomba mwanangu.
Damu nzito kuliko maji mama. Siwezi kukukana mama. Mama ni Mungu wa pili katika dunia.
Samehe baba, samehe.
Nakupenda sana mama.
Nami nakupenda pia.
Uchungu wa mama.
Mwenyekiti, huyo kijana mweusi mfunge huyo.
Yaani kwa sababu jini ameanza kutaka kutoa hesabu na mimi natoa hesabu yangu ya dunia. Wewe lazima naenda kuosea jela.